Yes bwana, unaambiwa shabiki mmoja hivi kutoka nchini Marekani anadaiwa kupiga mnada ama kuuza nyumba yake nzima ili tu aweze kufanikiwa kupata ule mtonyo ama pesa za kuweza kununua ticket ya mtu mzima Travis Scott all the way from States katika uzinduzi wa albamu yake mpya kabisa ambayo imeshirikisha mastaa kadha wa kadha kama kina Drizzy Drake na wanyama wengine kibao. Albamu hiyo inafahamika kwa jina la Utopia na uzinduzi wake Travis Scott kupitia Instagram story yake, lakini pia promotion baadhi alitease kwamba uzinduzi wa albamu hiyo anataka kufungue katika pyramids za Misri. Sasa unaweza ukasema ni kama bahati mbaya hivi kwa mshikaji ambaye amefanikiwa kuuza nyumba yake iko sold out na amefanikiwa kupata ule mtonyo ili tu aweze kufika Misri. Sasa taarifa ambazo zimetoka hivi karibuni ni kwamba Travis Scott hatoweza kufanya show yake katika pyramid za Misri. Hii ni mara baada tu ya chama cha mziki nchini humo Misri kuonekana kwamba hajavutiwa na zile baadhi ya shows ambazo Travis Scott huwa anafanya, kwani ni kama ataharibu mila na desturi ambazo amejijengea katika pyramids zao. Sasa ukikumbuka na ukifuatilia vizuri show za Travis Scott, ni sawia kabisa, watu wenye maadili fulani inakuwa haiendani kabisa. Inafahamika kwamba Misri huko imepakana kama na Waarabu fulani hivi, watu wa Arabu ambao dini ni kali sana. Sasa dini ni kali sana na show za mtu mzima Travis Scott zinakofogi kama show fulani. Utakumbuka show ya mwaka 2021 iliua watu 12 na show ambayo wanasema ni kama za kimashetani mashetani sana hivi. So inakuwa haishabiani kabisa na zile tamaduni za Misri ambao wamejijengea huko katika pyramids zao. Sasa utakumbuka kwamba taarifa ambayo ilitoka tarehe 18 Julai ilisema kwamba kwa kuwa sisi General Syndicate ni sehemu ya muundo wa nchi hii pendwa, tunajali ustahimilivu wake na kukataa kuharibu maadili, mila na desturi za Misri. Na kutokana na utafiti na habari zilizopo kuhusu matamasha ya Travis Scott imeonyesha kutoendana na thamani na desturi za jamii yetu. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi imeamua kufuta kibali cha show iliyokuwa ifanyike Julai 28 kwenye Pyramid. Sijaelewa kwamba mpaka sasa hivi mshikaji atakuwa kwenye hali gani, kwamba mjengo nimeshakimbiza kule, nimeuza, nimeshapanda ndege kuelekea Misri, alafu naambiwa kwamba show haitofanyika. Hey! Sasa unaambiwa kwamba mtu mzima Travis Scott kutoka kwenye album ya Utopia right about now amesha drop ngoma moja inafahamika kwa jina la K-pop, wimbo ambayo amewashirikisha washikaji kama kina Puerto Rican, yupo mshikaji anaitwa Bad Bunny, lakini pia kuna Mkanada mmoja hivi anaitwa The Weeknd, the King of R&B, stuff like that. Mimi nikukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza kengele hapo juu. Lakini pia kama bado hujapita kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore na kunaenda sambamba every day. Mimi naitwa Warren Bicho pale Instagram and I believe signing out. Bye bye.